Torati 32 16 mpaka 18.
Ndiyo. 16 mpaka 18, Kumbukumbu la Torati 32:16 inasema, ninasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo si Mungu, kwa miungu wasiyoijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. 18. Hamumkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau.
Haleluya.
Amen.
Walitoa sadaka kwa miungu migeni. Miungu migeni wote tunaijua kwamba na Mungu anachukiza kuabudu miungu mingine zaidi yake yeye. Mwabudu katika roho na kweli Mungu peke yake. Tunaenda kwa waganga kutoa sadaka kwa miungu migeni. Haleluya.
Amen.
Unaenda kule nakwambia lete mbuzi. Jamani, tuko wepesi kupeleka mbuzi. Lete ng'ombe. Jamani, tutamtafuta ng'ombe kwa bidii yoyote kwenda kupeleka ng'ombe. Huyu ni miungu ambao unamchukiza Mungu. Lakini yote hiyo si tatizo. Ukishafanya hivyo ukasema sasa naamua kutubu, tubu kwa kumaanisha, mrudie Mungu wako. Na ndio maana unaambiwa sadaka ulizotoa kuzimu lazima ukija kwa Mungu utoe kubwa zaidi ya ile kuziua zile sadaka. Maana unapoenda katika miungu migeni kuzitoa sadaka, elewa inakufuata popote ulipo, inakutambua wewe ni wake, maana una kitu chake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukienda kanisani kule ushatoa 50,000, unaenda kanisani una kazi ya kutoa buku. Kule haitokuacha, yule Mungu mgeni hatokuacha, atakung'ang'ania kwa maana ni wake.
Mm. Mm.
Yaani hana uhalali na wewe, kwa sababu sadaka uliotoa kule ni kubwa kuliko uliompa Mungu.
Mm.
Mungu anaangalia haki. Kama Mungu wa haki, shetani anapokuja kumwambia Mungu huyu ni wangu, Mungu atampa shetani kwamba ni haki yako, lakini Mungu anakusubiri wewe utubu, usimame kwa sawasawa na mpango wake ili akupate.
Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu, wewe na mimi tusiabudu miungu mingine.
Yes.
Hata ukiniabudu mimi ni muungu mwingine.
Mm.
Mimi sio Mungu, mimi ni mwanadamu, ila ndani yangu kuna karama ya Mungu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Na ndio maana Mungu alisema aliniumba mimi kwa mfano wake. Ndani yangu na chembe chembe za umungu. Kwa hiyo kilichokuwa changu ni cha Mungu, ndani kwangu kilichokuwa ni cha Mungu. Kwa hiyo ukitoka kwako, kule ukimwona nabii atafanikiwa. Yaani nabii kila kitu. Una tena mimi jamani nataka niwaambie, mimi naomba msinipigie magoti. Sitaki.
Yes.
Mtanifarakanisha mimi na Mungu wangu.
Siuchapie Yesu makofi, wewe ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
Yaani mnanipigia hapana. Yaani pale nyinyi ndio mnafanya tuwe katika mstari kwamba tunavimba kichwa.